Asante Baba muumba wa mbingu na nchi, Jehova Nisi, Jehova Jire, Jehova Shama, kwa kunipa kibali na nafasi ya kuweza kuleta ujumbe unaosema ya kwamba viwango vya kukulingana ewe Mungu. Tumeona habari za watu wengi kwenye Biblia ambao maombi yao siku zote yalikulingana wewe. Yuko mtu mmoja anaitwa Yabesi, maombi yake yalikulingana wewe. Yuko mtumishi wako Musa, maombi yake yalikulingana wewe. Hata babu yetu Ibrahim alipokuwa katika mialoni ya Mamre, maombi yake yalikulingana wewe. Na umenipa nafasi na wakati mzuri wa kuweza kufundisha neno lako kuhusu maombi yanayokulingana. Ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie kufikisha ujumbe sawa sana vile ulivyokusudia. Lakini pia msaidie mtu huyo ambaye anasikiliza kuweza kuupokea ujumbe huu na kuuelewa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi nzuri ya kuweza kufikisha ujumbe unaosema kumlingana Bwana. Hicho ndicho kichwa cha somo, kinasema ya kwamba kumlingana Bwana. Na somo hili nimeligawanya katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema viwango vya maombi yanayomlingana Bwana. Hicho ndo kipengele cha kwanza ambacho tutakuwa tukikiangalia. Na kipengele chetu cha pili kinasema nguvu ya utii katika kumlingana Bwana. Kipengele chetu cha pili. Na kipengele chetu cha tatu kinasema wekeza katika sifa na shukurani kwa Bwana. Wekeza katika sifa na shukurani kwa Bwana. Hivi ndivyo vipengele vitatu vya somo hili ambavyo nitakuwa nikivifundisha. Lakini kwa siku ya leo tuanze kwenye kipengele cha kwanza kinachosema viwango vya maombi yanayomlingana Bwana. Viwango vya maombi yanayomlingana Bwana. Nalo hili nimeligawanya katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza tunasema kuomba katika jina la Yesu. Na tunacho kipengele cha pili kinasema kumlingana Mungu katika maombi kwa kutumia damu ya Yesu. Na kipengele cha tatu kinasema kumlingana Mungu katika maombi kwa kutumia neno lake. Na kipengele cha mwisho cha nne kinasema kumlingana Mungu katika maombi kwa kutumia Roho Mtakatifu au kuomba katika Roho. Kwa wakati huu tuanze na kipengele cha kwanza kinachosema kuomba katika jina la Yesu. Kitabu cha Yohana mlango wa 16 aya 23 na 24. Anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Huo ni mstari wa 23 kitabu cha Yohana 16. Anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Yaani Yesu anamaanisha kwamba unafika wakati ambao hatutamuona na hatutahitaji kuuliza neno lolote kutoka kwake. Badala yake tutamwomba Baba neno lolote kupitia jina la Yesu na tutapewa. Ili uweze kupokea kile ambacho unakuwa ukimwomba Mungu, ni lazima maombi yako moja kwa moja yapitie jina la Yesu Kristo. Hayo maombi yanapopitia jina la Yesu Kristo, Mungu anamtazama Yesu Kristo, ile sadaka ambayo alitoa yeye mwenyewe kwa ajili yetu sisi kuunganishwa pamoja na yeye, ndiyo anayoitazama ili kuweza kutujibu sisi. Kwa hiyo tunapoomba neno lolote kwa kupitia jina la Yesu Kristo, yale maombi yanalingana viwango vya kimbingu, kwa sababu ni mmoja tu ambaye alitoka mbinguni akaja duniani kutuokoa, na huyu tunapoomba kupitia jina lake, maombi yale yanakuwa na viwango vya kimbingu, kwa sababu yeye alitoka mbinguni akaja kutuokoa sisi. Lakini kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 13 mpaka 16 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili heshima ya Mungu ionekane ndani ya Mwana, yaani Yesu Kristo, ni pale ambapo sisi tunaomba kwa jina la Yesu. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili aweze kujitwalia utukufu. Kwa hiyo tunapoomba kupitia jina la Yesu ni kwamba tunadhihirisha Mungu alichokifanya ni kitu ambacho ni halali na ni kitu cha maana na ni kitu ambacho kina umuhimu kupita vitu vingine vyote ambavyo yamkini tungeweza kuvitumia katika maombi. Kwa nini tunaomba kupitia jina la Yesu? Kuna swali la kujiuliza. Kwani lazima niombe kupitia jina la Yesu? Naweza nikaomba kwa namna yoyote ile. Naweza nikaomba Baba nisaidie, Mungu fanya kitu fulani. Kwa nini tunaamua tuombe kupitia jina la Yesu? Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema jina la Yesu ni mamlaka. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme uko mabegani pake, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa amani. Hizo ndizo sifa. Kwa nini tunatumia jina la Yesu? Ni kwa sababu jina la Yesu ndiyo mamlaka pekee ambayo wanadamu tumeipewa, kwamba hii ndiyo mamlaka. Unapotaja jina la Yesu unamaanisha ni mamlaka. Maana yake hata kama ninamkemea shetani kupitia jina la Yesu, ninayo mamlaka tayari, ninayo mamlaka ambayo nimeipewa kupitia Yesu Kristo ya kumkanyaga shetani. Ndio maana anasema mtakanyaga nge na nyoka. Lakini jina la Yesu ni hekima. Tunapoomba kupitia jina la Yesu tunapewa ujuzi wa viwango vya kimbingu. Kwa nini? Hekima, watu wanafikiri hekima ni kitu cha kidunia, lakini hekima sio kitu cha kidunia. Isaya 9:6 anasema ni mshauri wa ajabu, ni mfalme wa amani. Hivyo ni vitu ambavyo vinadhihirisha kumbe Yesu ana hekima. Si kila mtu anaweza akakushauri katika jambo liwalo lote. Ni watu wengi ambao hawawezi kushauri. Kumbe kiwango kikubwa cha ushauri ni kutokana na Yesu Kristo ambaye huyu tumepewa, ambaye ana hekima ndani yake ya kuweza kushauri. Kwa hiyo unapoomba kupitia jina lake, kuna uwezekano mkubwa wa kupokea kile ambacho wewe unakipokea, kwa sababu yeye ni mshauri wa ajabu na ni mfalme wa amani. Kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2 anaeleza sifa za Yesu Kristo kwamba patatokea shina katika ukoo wa Yuda. Lile shina litakapotokea kwenye ukoo wa Yuda, kwenye ukoo wa Daudi, litakuwa na sifa zifuatazo. Kuna hekima ndani yake, lakini kuna maarifa ndani yake, kuna ufahamu ndani yake, kuna uchaji, kuna uweza, vyote viko ndani mwake. Hizi ni sifa ambazo zinaonyesha ni kwa nini sisi tuombe kupitia jina la Yesu. Kitu kingine, jina la Yesu ni upatanisho na chanzo cha msamaha wa dhambi zetu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Hayo maombi yanayotumia jina la Yesu yanaleta uhalali kwetu sisi kumlingana Mungu. Yanatupa sisi uhalali wa kumlingana Mungu. Lakini kitu kingine, jina la Yesu ni ondoleo la dhambi. Dhambi tulizonazo sisi ambazo tulimkosea Mungu, kwa kupitia jina la Yesu zinaweza kuondolewa. Sawa sawa na kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47 na kitabu kile cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 20. Tukiangalia mstari wa 19 kwenye Warumi hiyo 5:12 20 19b anasema, kwa kutii kwake mwenye haki mmoja wetu wengi wanaingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo sisi kuingia katika hali ya wataua au hali ya kuhesabiwa haki ni kwa sababu ya mmoja wetu ambaye aliamua yeye mwenyewe ajitoe afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni kuonyesha lile jina lake lina sifa ambayo ni ya kipekee sana, ni sifa ambayo inatupatanisha sisi na Mungu, ni sifa ambayo inatuokoa sisi, ni sifa ambayo inatuweka huru sisi. Lakini tukienda kwenye kipengele cha pili kinachosema kumlingana Mungu katika maombi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Kwa nini tutumie damu ya Yesu? Damu ya Yesu ni alama ya agano jipya kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani Mungu, kuna agano ambalo lilikuwepo, agano la kale, lakini akaona lile agano lina mapungufu, akaamua kulileta agano jipya. Sasa tunawezaje kusema sisi ni kizazi cha agano jipya? Tunasema ni kizazi cha agano jipya kwa sababu hatutumii tena damu za ng'ombe Kwa ajili ya kufunika dhambi. Maana Agano la Kale walikuwa wanafunika dhambi kwa kutumia damu za wanyama, lakini sasa sisi hatufuniki dhambi, ila sisi tunasamehewa kabisa dhambi, zinafutwa kabisa, zinawekwa mbali na uso wa Mungu. Tena nasema kama vile mashariki na magharibi vilivyo mbali, ndivyo na dhambi zenu nitakavyoziweka mbali kabisa na ninyi. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu Kristo sisi tunaokolewa, sisi tunasamehewa dhambi, sisi tunaingia kwenye agano jipya. Kwa hiyo ili tuseme kwamba sisi ni watu wa agano jipya ni kwa sababu ya ile damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili ya kureplace ama kuzuia ile ya damu ya agano la kale kutenda kazi. Sisi sasa hivi hatutoi makafara kama ilivyokuwa agano la kale. Kwa hiyo damu ya Yesu ni alama ya agano jipya kati ya mwanadamu na Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Anasema mstari wa 9b ndio tutakaosoma. Mstari wa 9b anasema aondoa la kwanza ili alisimamishe la pili. Aondoa la kwanza ili alisimamishe la pili. Tunawezaje kusema kwamba Mungu ameondoa agano la kale na kuliweka agano jipya? Ni kwa kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo imemwagika msalabani ikabatilisha lile agano la kwanza kabisa la damu za wanyama na damu za ndege. Lakini Mathayo 26:28 anasema hii ndiyo damu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Kitabu cha Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa hiyo tuna agano jipya lenye damu ya Yesu Kristo ambayo hatuhitaji kuchukua kuchinja, ila alichinjwa mara moja, alichomwa mkuki mara moja, alipigwa akateswa siku hiyo hiyo, alafu sisi tukakombolewa. Ni damu ambayo imeendelea kunena mambo yaliyo mema, imeendelea kututendea mambo makubwa sana miaka yote, na ndiyo damu ya agano jipya. Lakini kitu cha pili, kwa nini tutumie damu ya Yesu katika maombi yetu ili kumlingana Mungu, kuwa na viwango vya kimbingu? Ni kwamba damu ya Yesu ni utakaso na ondoleo la dhambi. Sawa sana kitabu kile cha Yohana wa kwanza, barua ya kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ndio inayotusafisha dhambi yote. Kwa hiyo usije ukajidanganya usafishwe kwa namna gani? Utakasike kwa namna gani? Kwa kupata maji, kwa kupata chumvi, kwa kupata vifaa mbalimbali kama ambavyo wengine wanasema kwamba ni vya upako. Hapana. Damu ya Yesu Kristo peke yake ndilo ondoleo la dhambi. Kwa unapobaini kwamba kuna pahali umeanguka, kuna pahali umekosea, na siku zote Mungu hausikilizi maombi ya wenye dhambi, haangalii maombi ya wenye dhambi, anaangalia maombi ya watu waliotakasika, waliosafishwa. Kwa hiyo ni kwa kutumia damu ya Yesu Kristo inaweza kusafisha dhambi ya mtu. Kitu cha tatu ni kwa nini tuombe kwa kutumia damu ya Yesu? Damu ya Yesu ni upatanisho. Damu ya Yesu ni upatanisho. Kama vile ilivyokuwa Agano la Kale kwamba walikuwa wanatumia damu ya mifugo, wanatoa ndama wanachinja, wanatoa mabeberu wanachinja, wanatoa njiwa wanachinja kwa ajili ya kupatanishwa kati yao na Mungu. Vivyo hivyo damu hii hii sawasawa na Walawi 17:11 ni damu ambayo inafanya upatanisho kati yetu sisi pamoja na Mungu. Anasema ni hiyo damu ifanyayo upatanisho, ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Ili sisi tuwe tumepatanishwa na Mungu ni kwa kutumia damu ya Yesu, kwa sababu kuna kitu ambacho kimetutenga mbali na upendo wa Mungu, dhambi imetuondoa kwenye upatanisho kati yetu na Mungu. Kwa hiyo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo ndiyo hiyo hiyo ambayo inafanya upatanisho kwa ajili yetu sisi pamoja na Mungu. Kitu cha nne, kwa nini tutumie damu ya Yesu Kristo katika maombi ili kuweza kumlingana Mungu? Ni kwamba uzima wa milele upo katika damu ya Yesu. Uzima wa milele upo katika damu ya Yesu. Sawa sana kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53 mpaka 54. Anasema msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima ndani yenu, au hamna uzima ndani yake. Mtu ambaye hajaula mwili wa Kristo na kunywa damu yake hana uzima wa Yesu ukikaa ndani yake. Kwa hiyo ili tuwe na uzima wa milele ni kupitia damu ya Yesu Kristo, ni kupitia mwili wa Yesu Kristo.
Kumbe sisi tunaanza kupata uzima wa milele tukiwa duniani. Sasa watu wanafikiri kwamba uzima wa milele ni pale mtu anapokufa akaenda mbinguni. La asha, uzima wa milele unatakiwa kuanza nao hapa hapa duniani, uwe na uhakika wa kuwa nao baadaye, kwamba tangu sasa mimi ninaishi milele. Simaanishi kwamba hautakufa, kwa maana hiyo ndio kanuni ya mwili, kwamba mwili utazeeka, utafikia hatua ambayo utakufa, lakini roho yako tangu ukiwa duniani iwe ikinena uzima wa milele, kwa sababu sisi sio watu wa asili ya dunia. Kuna pahali tulitolewa tukaletwa duniani kukaa, roho zetu zikaingizwa kwenye mwili, Mungu akatupumlia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai ni inatakiwa iishi milele. Sasa ni katika uzima wa namna gani? Kwa damu ya Yesu inafaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tusipokubali kuitumia damu ya Yesu Kristo, uzima wa milele hauwezi kukaa ndani yetu. Kitu kingine, damu ya Yesu ulinda. Damu ya Yesu ulinda, yaani ni ulinzi tosha. Kwa kutumia damu ya Yesu tunapewa ulinzi. Kumbe unaweza ukachukua damu ya Yesu Kristo kawa unazungusha hata kwenye mazingira yako, kwenye nyumba yako, unatamka damu ya Yesu ilinde. Sawa sana kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya 11 anasema kipengele cha Ufunuo 12:11a anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Katika vita tulionayo kwenye ulimwengu wa roho, ushindi hatuwezi kuupata kawaida kawaida, tunaupata kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda. Walimshinda nani? Walimshinda shetani, walimshinda ibilisi, walimshinda joka, walimshinda adui kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe damu ya mwana kondoo ndiyo inayofaa ama ndiyo inayotosha kumshinda ibilisi. Kitu kingine, damu ya Yesu huondoa hatia. Maisha ya mwanadamu siku zote yamejengwa kwenye hatia. Tunayo makosa mengi tunayokosea, tunazo dhambi nyingi tunazomtenda Mungu, na badala yake tunakuta kuna hukumu inatembea ndani mwetu. Kila ukifanya hivyo unasikia kama unahukumiwa, unasikia kama moto unawaka ndani mwako. Unawezaje kuondoa ile hatia iliyoko ndani mwako? Wako watu wamezini, wako watu wameiba, wako watu wametoa mimba, wako watu wamefanya hiki na kile, wameua, yani makosa mbalimbali. Kwa vile vitu, kile ambacho umekosea, kuna hatia ndani mwako. Hata unapoamka asubuhi ukaongea vibaya na jirani yako, ukajibiza naye vibaya, mwisho na mwisho unajisikia kama unakosa amani. Hatia ni kukosa amani kwenye moyo wako. Unasikia hakuna amani kabisa, hakuna utulivu ndani mwako. Unawezaje kuondoa ile hatia? Hatia maana yake ni mashtaka yako ndani, nasikia kushtakiwa kwa sababu ya jambo fulani. Unawezaje kuondoa ile hatia? Ni kwa kuitumia damu ya Yesu Kristo. Sawa sana kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 22 mpaka 26 anasema damu husafisha vitu vyote. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 26 anasema damu husafisha vitu vyote, husafisha vitu vyote. Kila kitu kinasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inapoingia pali kwenye moyo wa mtu, anakuwa mweupe, mtu anakuwa safi kabisa, anakuwa dhahiri, hakuna hatia yoyote ndani mwake, hakuna mashtaka yoyote ndani mwake, hakuna huzuni tena, hakuna kujisikia amani, hakuna. Anapata amani, kwa maana amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema upendo, furaha, amani. Amani ni miongoni mwa matunda ambayo mtu anapomwamini Kristo akajaa Roho Mtakatifu, tunategemea ya matunda yawemo ndani mwake. Ajisikie ndani mwake kuna utulivu kabisa, kuna amani. Na hii ni sehemu mojawapo ya kusema umebarikiwa. Unapokuwa na amani moyoni mwako ni umebarikiwa. Umebarikiwa kupita kawaida. Unazo mali zako, una kitu fulani ama gari hauna, alafu usiseme sijabarikiwa. Ule utulivu wa ndani, ile amani ya kula kile kidogo kichache ulicho nacho, kuishi maisha ulionayo, hiyo yatosha kusema kwamba wewe umebarikiwa, kwa sababu damu ya Yesu iliingia ndani mwako ikaondoa ile hatia, ikaondoa yale mashtaka ambayo ulikuwa ukitembea nayo. Kipengele cha tatu kwenye maombi yanayomlingana Bwana, maombi yanayomlingana Bwana, viwango vya maombi yanayomlingana Bwana. Tumemaliza kipengele cha pili cha kuomba kwa kutumia damu ya Yesu. Cha kwanza kilikuwa jina la Yesu, cha pili damu ya Yesu, na cha tatu ni kumlingana Mungu katika neno lake. Ndiyo, hapa ndipo tunapokosa kujibiwa maombi mengi. Tunaomba lakini ni kama tunapiga story.
Tunaomba lakini hatuna references. Unapoomba maombi ambayo yanalingana na neno la Mungu, yani umepima kiwango cha neno la Mungu na kile unachoomba vimebalance, vimelingana, tegemea majibu, tena majibu ambayo hayatachelewa, kwa sababu kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, kwa maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Yeremia 1:12. Kwa maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ni sawasawa na kusema ni dhahiri ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. Ni hakika ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza, ili maombi yako yaweze kutimizwa ama yaweze kujibiwa. Kutimiza maana yake ni kujibiwa, ni pale ambapo una reference ya neno la Mungu kwenye maombi yako. Ninaomba, kwa nini ninaomba? Hata wakati Yesu anafanya maombi ya vita ya kushindana na shetani alikuwa na references. Shetani anamshawishi kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4. Shetani anamshawishi kwamba kama utaanguka kunisujudia nitakupa vitu vyote hivi. Yesu anamwambia imeandikwa, kumbuka kuna pahali pameandikwa, umsujudie Bwana Mungu peke yake na umwabudu yeye peke yake. Mungu hachanganywi na chochote. Unatakiwa, imekwisha kuandikwa. Ni maombi ya vita Yesu anafanya, lakini anashinda kwa kutumia neno la Mungu. Shetani anajaribu kumpandisha kwenye kinara, anamwambia nitakupa, angalia fahari yote, hii miliki yote ni ya kwangu, nataka nikupe. Anajaribu kumshawishi. Yesu ana reference za maandiko ya kukumbuka kwamba mimi siwezi kutapeliwa namna hiyo, kwa sababu ninajua fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, anawapa walio wake mibaraka. Kwa hiyo siwezi kutishika. Shetani anampandisha, anamwambia Bwana, kutoka huku juu kwenye kinara unatakiwa uanguke kule chini, maana neno la Mungu linasema ya kwamba ataagiza malaika mikononi mwao wakuchukue, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu anamwambia wewe umesoma vizuri Biblia hiyo hiyo, bado inasema ya kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni vema tunapotaka kumwomba Mungu tufikirie ni reference gani ambazo tunaweza tukamwambia Baba, tazama neno lako linasema ulishaahidi namna fulani. Kwa nini tunataka tuombe kwa kutumia neno la Mungu? Kitu cha kwanza, kwa nini tuombe kwa kutumia neno la Mungu? Neno la Mungu linakuza hali ya unyenyekevu wa mtakatifu. Neno la Mungu linakuza hali ya unyenyekevu wa mtakatifu. Hatuendi kuomba kwa Mungu kwa hali ya majivuno, kwa hali ya kujiona ni wakubwa, maana yeye ndiye mkuu aliyeumba vitu vyote. Sasa unapoenda kumwomba Mungu, ukaenda kwa kiburi, ukaenda kwa kujikweza, ukaenda kwa kujiona wewe ndiye, tegemea kutokupata. Lakini kama una neno la Mungu, lile neno la Mungu limekaa ndani mwako, linauponda moyo wako, linaufanya uwe mnyenyekevu. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mimi nitasoma mstari wa 8 na wa 9. Anasema tena, alipoonekana na umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza. Yaani Yesu alipotoa lile umbo kama la mwanadamu aliuvaa unyenyekevu. Ndio maana ukiangalia hata wakati anaulizwa kwenye baraza wanamhoji, kwani usemi neno? Kwa nini usizungumze? Anasema, wewe wasema, wewe ndio umesema. Ana unyenyekevu ambao sio wa kawaida. Mstari wa 9 anasema akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa ule unyenyekevu Mungu akampa jina lipitalo majina yote. Na wewe kwa huo unyenyekevu kupitia neno la Mungu, kuna viwango ambavyo Mungu atakufanya vionekane ni vya tofauti na watu wengine, atakutofautisha na watu wengine, hata kufananisha na watu wengine. Utakuwa mtu wa tofauti kwa maana ni mnyenyekevu. Hata wakati wa Musa, Musa alikuwa na moyo umepondeka ambao sio wa kawaida. Mungu anasema hakuna mpole kama Musa. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Miriam na Haruni wanazungumza, wanasema imekuwa kuwaje mpaka kaka yangu Musa anaenda kuoa kwa Wakushi kule, watu ambao tunasema hawajatahiriwa, watu ambao tunasema ni wapagani. Mungu anawatokea pale pale, anaanza kuwahoji maswali, anasema hivi hamkuogopa kumnenea mabaya mtumishi wangu Musa? Maana yeye ni mpole kupita watu wote, ana unyenyekevu ambao sio wa kawaida. Mna ujasiri gani wa kukaa kumsengenya? Mungu anajivuna kwa ajili ya moyo wa yule mtu.
Kuna wakati Mungu aliwahi kujivuna hata kwa ajili ya Ayubu. Anasema dunia nzima sijaona kama nani, kama Ayubu. Na hii tunaweza kuithibitisha tunaposoma kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 kuanzia mstari wa kwanza. Tunaona Ayubu au na unyenyekevu mkubwa, ijapokuwa wenzake wamemsema mabaya, wamemwambia we hufai. Hata mke wake amefika hatua anamwambia kwamba mimi naona we ukufuru ufe. Marafiki zake wanamwambia we umetenda dhambi, lakini anapojipima anaona hajatenda dhambi. Ana unyenyekevu ambao sio wa kawaida. Anamjibu mke wake, tulia mke wangu, usije ukawa kama mwanamke mpumbavu. Hajasema ni mpumbavu, usije ukawa kama mmojawapo wanawake wapumbavu. Unataka tupate mema tu, mabaya yampate nani? Ana unyenyekevu ambao sio wa kawaida. Na sura ile ya 42 anapoonekana na waombea maadui zake, wale ambao walikuwa tayari walikuwa maadui zake, kwa kumsema mabaya, mpaka Mungu anashawishika anasema, huyu ni mtu mmoja wa ajabu sana. Mimi nilifikiri atasimama kwa laani, lakini badala yake anasimama kwa bariki. Ni kwa sababu Ayubu amejaa neno la Mungu ndani mwake. Kwa neno la Mungu linapojaa ndani mwa mtu, hata maombi yake yakajaa neno la Mungu, ana kiwango kikubwa cha unyenyekevu, ana kiwango kikubwa cha usikivu ndani mwake, ana kiwango kikubwa cha kutulia ndani mwake, kusikia Bwana anasema nini na yeye. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 aya ya 101, Daudi anatuandikia akisema, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lake. Rapasata ikora masai karamandori abasete keshata orea mataka ibasata inoro saya na urkasa poye mandira. Ni jambo la ajabu sana kwamba kumbe mtu anapolijua neno la Mungu hata miguu yake haiendi kwenye mabaya. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lake. Hiyo ni Zaburi ya 119 aya ya 101. Mtu anapokuwa na maombi yenye neno la Mungu hawezi akaomba mambo mabaya, hawezi akawa na mawazo mengine tofauti, hawezi akamwazia Mungu kwa upumbavu, maana neno la Mungu limejaa kwa mtu huyo. Naiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lake. Ndio maana anasema pahali kwamba tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Tuepushe miguu yetu na njia mbaya ili tuweze kulitii neno la Mungu. Kitu cha pili, kwa nini tunaomba kwa kutumia neno la Mungu? Neno la Mungu huyaleta mapenzi ya Mungu kwetu. Neno la Mungu linaleta mapenzi ya Mungu kwetu. Yeremia 29:11 mpaka 14. Ili mapenzi ya Mungu yaje kwetu ni pale tunapoomba kwa neno la Mungu. Kitabu cha Yeremia 29:11 14. Anasema, nayajua mawazo yako, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi kuwa ni mawazo yaliyo mema. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi kuwa ni mawazo yaliyo mema. Yaani Mungu mawazo yake anayotuwazia siku zote ni mema, kama tutajua namna ya kuyapata yale mawazo yaje kwetu. Maana Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao, na hao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe Mungu anawawazia watu wote mawazo yaliyo mema, lakini wale wanaomtafuta kwa bidii, wenye kasi ya kumtafuta, hao ndio wanaomuona. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, lakini je, tuko tayari yale mawazo ya Mungu anayotuwazia yaje kwetu? Tuna uwezo gani wa kuyabeba yale mawazo ya Mungu ndani mwetu? Neno la Mungu limefurika kiasi gani ndani mwetu kiasi kwamba tunaweza tukaepuka mabaya? Neno la Mungu tumelifahamu kwa upana gani? Maana kwa vile ambavyo mtu anamfahamu Mungu ndivyo Mungu alivyo mkuu kwake. Kama kiwango chako cha kumfahamu Mungu ni kidogo, siku zote Mungu kwako atajifunua akiwa ni mdogo. Lakini kama utamfahamu kwa ukubwa, ndivyo atakavyojifunua kwako katika ukubwa huo huo. Kitu cha kingine tunasema neno la Mungu hutusaidia kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Yaani neno la Mungu linatusaidia sisi kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema mnaomba wala mpati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo ili tuweze kuomba vizuri, Maombi yetu yawe mazuri ni kwa kufanya reference na neno la Mungu. Tunalihusianisha neno la Mungu na maombi yetu. Kama vinafanana, hapo tumeomba vizuri, lakini kama havifanani, hapo tumeomba vibaya. Kwa hiyo unaweza ukajitathmini ukajifikiria ni maombi mangapi ambayo umeomba, alafu kumbe umeomba vibaya. Maana ulikuwa unaomba tu, Mungu nifanyie hivi, Mungu nibariki, Mungu hivi na vile. Una reference gani ya kulinganisha ombi lako uzito na neno la Mungu? Maana ombi lenye uzito ni lile ambalo lina reference ya neno la Mungu ndani yake. Ndilo Mungu analiangalia, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa una uzito gani wa kumwambia Mungu afanye kitu kwako kama neno la Mungu hauna? Kumbe tunaweza tukajikuta tuna maombi mengi ambayo tunayaomba halafu hayatendeki. Ni usiku nataka kulala, kupumzika. Umemwomba Mungu ulinzi kwa reference gani mpaka kulinde? Mwambie neno lako kwenye Zaburi 127 linasemaje? Alindaye pasipo wewe hakesha bure. Kwa hiyo mimi sitaki kujilinda, ninatamani nilindwe na wewe, kwa sababu pasipo wewe ni bure. Kitu cha mwisho kwenye hicho kipengele, neno la Mungu ni hekima. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa na hekima ni kwa kutumia neno la Mungu, ni kwa kulipata neno la Mungu, sawa sana Timotheo wa pili sura ya 3:15. Hapo anasema kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwadibisha katika haki. Neno la Mungu ni hekima ya juu sana kupita maelezo. Ndiyo maana hakuna kitu chochote ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia. Matukio yote unayoyaona kwenye dunia tayari yameandikwa kwenye Biblia. Phase yoyote ambayo unaona dunia inaipitia, ujue ilishaandikwa kwenye maandiko. Hakuna chochote ambacho tunaweza tukakiona alafu kikawa kipya. Anasema hakuna jipya chini ya jua, vitu vyote vilishaandikwa, vitu vyote vilishazungumzwa na maandiko, ila sisi tu ndio wavivu wa kutafuta hivyo vitu kwenye maandiko, lakini vipo. Na kitabu kingine ni Warumi sura ya 15 mstari wa 4. Twende kwenye kipengele kingine kinasema kuomba katika Roho. Kuomba katika Roho au kumlingana Mungu katika maombi yenye Roho Mtakatifu, yenye Roho Mtakatifu. Kumwomba Mungu kwa kutumia Roho Mtakatifu. Kwa nini tunatamani tuombe tukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu akiwa amefurika? Ni kwa nini tunataka kuomba kwanza kulingana na mapenzi ya Mungu? Lakini pia mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anapata upeo mkubwa zaidi kwenye maombi, kwa sababu sisi akili zetu zina ukomo, mawazo yetu yana ukomo, ufahamu wetu una ukomo, lakini Mungu tu ndo hana ukomo. Kwa hiyo kwa kumtumia Roho Mtakatifu tunaweza tukawa na maombi ambayo hayana ukomo, yana mafunuo mapya kila siku, yana viwango vipya kila siku. Maombi yanayoongozwa na Roho Mtakatifu, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye maombi yako, anakuombea kama vile Mungu anavyopenda, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni wa mbinguni, ana asili ya mbinguni, ni wa mbinguni kabisa. Tumepewa tu kipawa kama neema ya Mungu ili tuweze kuongozwa. Sasa watu wengi wanapenda kuomba maombi ambayo wanaomba kwa akili zao wenyewe. Nafikiri ni kwa sababu nahisi wanatamani sana kutimiza lile andiko la barua ya kwanza ya Wakorinto sura ya 14 mstari wa 14 na 15, ambapo Paulo anasema ya kwamba nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Sasa wao hawataki kuomba kwa roho, wanataka waombe kwa akili kila wakati.
Sasa katika somo hili kwa kipengele D hiki tunaangalia kuomba kwa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kwanza kusikoweza kutamkwa. Kuna mambo mengi ambayo yamkini yanatakiwa yatokee mbele yetu. Sasa kabla hayajatokea, Roho Mtakatifu yeye alishayajua. Anaugua kama ni mabaya, anahuzunika, anaomba kwa kuugua ambako hakuna yeyote anaweza kutamka. Sisi hatujafikia viwango vya uchungu kama Roho Mtakatifu anaouhisi anapokuwa akituombea. Hatujafikia viwango vya kuugua kama Roho Mtakatifu anavyougua wakati ambapo anakuwa akituombea. Hatujafikia viwango vya unyenyekevu kama viwango ambavyo Roho Mtakatifu anavifikia anapokuwa anatuombea. Hatujafikia viwango vya kuzungumza na Mungu kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na Mungu kama vile walivyo, maana yeye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotaka kutuombea, anatuombea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa nini tunapaswa kuomba kwa Roho Mtakatifu? Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu funua siri za Mungu kwetu. Roho Mtakatifu anafunua siri za Mungu kwetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 na mstari wa 27, mistari miwili. Mathayo 11 25 na 27. 25 anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Na mstari wa 27 anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeye ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa tunaweza tukaona maombi yenye Roho Mtakatifu jinsi anavyozifunua siri za Mungu kwetu. Kitu cha kwanza tunagundua kwamba kumbe mambo haya ya sirini ambayo ulimwengu hauwezi kuyajua kwa sababu ya elimu zake, hawezi kuyatambua kwa sababu ya filosofi zake, yanatambulika kwa Roho Mtakatifu. Mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ndipo anaweza kuyatambua mambo haya, anaweza kuyaelewa fika. Ndio maana Yesu anasema hakuna mjuaye Baba ila Mwana. Nani ambaye amewahi kumwona Mungu? Hata Musa mwenyewe ambaye Mungu alikuwa wakati ule anamkemea Haruni na Miriam, mpaka Miriam anapigwa kwa ukoma, anawaambia kwamba hamkuogopa. Kwenye kitabu ambacho nimekisema cha Hesabu sura ya 12, anaambia hamkuogopa kumnenea mabaya, maana kama atakuwepo nabii kwenu nitasema naye katika ndoto na katika maono, lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Kwa mtumishi wangu Musa unasema naye mdomo kwa mdomo. Yaani kwa Musa Mungu anasema mdomo kwa mdomo, lakini je, Musa aliwahi kumuona? Na Mungu anasema huyu Musa anaweza akaniona. Ila wakati ulipofika wa kumuona, hapo Mungu anamwambia kwamba mtu akiniona atakufa. Akambamiza chini kwanza, alafu akapita. Musa akajaliwa tu kuona mgongo wa Mungu. Kwa unaweza ukaona kwamba siri ya Mungu ili uweze kuijua ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kujua siri ya Mungu, na siri ya Mungu haiwezi kufunuliwa kwako. Inafunuliwa kwako endapo una Roho Mtakatifu ndani mwako. Kwa siri zile zilizofichika katika maisha ya kiroho tunaweza kuzijua pale ambapo tuna Roho Mtakatifu anatuongoza ndani, amejaa ndani, amefurika. Atakwambia omba kwa ajili ya tukio fulani, fanya kitu fulani, fanya jambo fulani, hebu hiki, hebu hiki, hebu kile. Anafunua siri zilizofichika. Roho Mtakatifu ni mwazi, ni mkweli, na vitu hivi huwa anavifunua kwa watakatifu wake, ambao Yesu anasema na yule ambaye Baba apenda kumfunulia. Tunawezaje kufunuliwa habari za Mungu, habari za siri zilizoko rohoni, habari za vita kwenye ulimwengu wa roho, habari za mafunuo mbalimbali? Ni pale tunapokuwa na Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, kwa nini tuombe katika Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu huleta nguvu mpya ndani mwa mwamini. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5 anasema hivi, Ufunuo 4:5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na katika kile kiti cha enzi Unatoka, kitu cha kwanza ni umeme, kitu cha pili ni sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Wakati Mungu anamwagiza Musa kwa habari ya kumwambia Haruni kujenga madhabahu, alimwambia aweke kinara chenye taa saba. Kilikuwa kinaashiria zile roho saba za Mungu zilizoko mbinguni. Na hapa roho saba za Mungu tunaweza tukajiuliza ni zipi? Maana Biblia haijatuweka wazi hizo roho saba za Mungu ni zipi. Roho saba za Mungu kwa uelewa wa kwangu, kitabu kile cha Isaya ambacho nilikisema mwanzoni sura ya 11 mstari ule wa pili, ni vile vinasaba vilivyoko ndani mwa Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ni Roho Mtakatifu mwenyewe anapokaa ndani mwa mtu, anatakiwa alete tabia sita zifuatazo. Anatakiwa alete hekima, alete shauri, alete uweza, alete ufahamu, alete maarifa na kumcha Mungu. Vitu sita. Hivi ndivyo roho saba za Mungu ambazo zinatakiwa zikae ndani mwa mtu. Wakati wa Agano la Kale, Haruni alikuwa ameambiwa aweke kinara cha taa saba kama kiashiria cha vile vitu, kwamba Mungu yuko mahali pale na zile roho saba za Mungu ziko mahali pale. Lakini kwa wakati huu taa saba zinatakiwa ziwe ndani mwa mtu. Yaani Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwa mtu, aachilie kiwango cha shauri, aachilie kiwango cha uweza, aachilie ufahamu, aachilie maarifa, aachilie kumcha Mungu, yaani aachilie hivi vitu ndani mwa mtu. Ukimwangalia mtu awe na hekima ndani mwake, awe na shauri ndani mwake, awe na maarifa, awe na ufahamu, awe na uweza, awe na kiwango cha kumcha Mungu. Maana kumcha Mungu ni hali ya unyenyekevu wa kuamini Mungu ni yote katika yote, ndiye mweza wa yote, ndiye anayestahili kuabudiwa. Hakuna kitu kingine kinachostahili kuabudiwa isipokuwa yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huleta nguvu mpya ndani mwa mwamini. Roho Mtakatifu anapojaa, mwangalie mtu ambaye amefurika Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, ni mtu ambaye yuko namna gani? Ana nguvu ambayo sio ya kawaida. Utakuta mwili unatikisika, utakuta anapambana, yani yuko physically fit, sio mtu wa kawaida. Amejaa Roho Mtakatifu, ameachilia kiwango cha nguvu ambayo sio ya kawaida. Kitu cha tatu, Roho Mtakatifu hufunua taaluma ya kiwango cha juu sana kupitia hekima, kupita hekima za wanadamu. Ndio hiyo Isaya 11 mstari wa 2. Anasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Mpe Roho Mtakatifu nafasi ndani mwako, aamue kila jambo. Sawa sana kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu, awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kumbe hata hekima, unapoona umekosa hekima kwenye maisha yako, what you have to do ni kumwomba Mungu akupe roho ya hekima ikae ndani mwako. Sawa sana Yakobo 1 mstari wa 5. Kitu kingine cha nne, Roho Mtakatifu hutiisha fikra za mwanadamu na kumruhusu Mungu apate nafasi ndani mwa mtu. Roho Mtakatifu anatiisha fikra za mwanadamu na anaruhusu Mungu apate nafasi ndani mwa mtu. Sisi tunazo fikra zetu, tunayo mawazo yetu, tunao upeo wetu, tunajua namna tulivyo. Lakini sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwa mtu anatiisha zile fikra za mwanadamu na anamruhusu Mungu apate nafasi ndani mwa mtu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 na 15. Wakorinto wa kwanza 14, 14 na 15 anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Ketaraba koria mantai kara noria satai kolobosai kimandara koshata leke setaba noria mandikuroshia tabasai kolomontai keraman. Kwa hiyo mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapoamua kuomba ndani mwa mtu, akili za mtu huyo zimenyamaza, Kabisa, hazina matunda na pengine hazielewi Roho Mtakatifu anaomba kwa sababu gani, anaomba kwa ajili gani. Na unaweza kukuta unatoka mpaka na machozi, lakini hujui kuna nini Roho Mtakatifu anasema. Unasikia kama kuna kuhuzunishwa ndani, kama kuna mfedheheko fulani, kama kuna mstuko fulani, lakini unasikia bubujiko ambalo sio la kawaida. Roho Mtakatifu anazungumza, Roho Mtakatifu anaomba. Kwa hiyo akili haina matunda, maana Roho Mtakatifu anajua akili zetu zinaishia pale. Siwezi kumwombea mtu ambaye simjui. Ninawezaje kumwombea mtu ambaye simjui? Ninawezaje kusema na Mungu kwa habari ya mtu wakati huo mtu simjui? Lakini Roho Mtakatifu anamjua, anaweza akamfunua mtu kwangu, nikaomba, nikabubujika, nikasema, nikazungumza. Roho Mtakatifu akaomba, akaomba kwa ajili ya mtu huyo. Maana mimi mtu huyo yamkini nilikuwa nafikiri tuko safari moja, lakini kumbe kuna pahali ameshaanguka, kuna pahali amekwama. Nawezaje kumbeba kwenye maombi? Ni Roho Mtakatifu anaamua kumwombea kunipitia mimi. Halafu mimi akili yangu inanyamaza, sijui anazungumza nini Roho Mtakatifu, anamwombea maisha yule mtu. Kipengele cha mwisho katika eneo hilo ni Roho Mtakatifu husafisha matendo, hufisha matendo ya mwili. Roho Mtakatifu anafisha matendo ya mwili. Roho Mtakatifu hufisha matendo ya mwili. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Efeso 5:18 anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kumbe badala ya kuendelea kulewa kwa mapombe, kwa maneno, kwa nini, tunatakiwa tujawe Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akijaa ndani mwa mtu atauleta ulevi wa kimbingu, hataachilia viwango vya kimbingu. Huyo mtu hatakuwa na ulevi wake ule wa kawaida. Hapa watu wanafikiri ulevi ni pombe, ni mvinyo tu. Hata mtu kujaa maneno maovu ndani mwake ni ulevi pia. Ni ulevi. Hamna siku hata moja anasema maneno mazuri kwenye kinywa chake. Ni matusi mwanzo mwisho. Amelewa matusi. Yuko mtu anawaza mambo mabaya kwenye kichwa chake, amejaa mabaya, mawazo mabaya ya uovu mtupu. Ni ulevi. Amelewa mambo, mawazo mabaya, machafu. Sasa Biblia inatushauri badala ya kulewa yale mambo mabaya, ulewe mambo ya Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu. Ninakutabilia na ninakutamkia kujaa Roho Mtakatifu tangu leo. Kubali mwenyewe ujae Roho Mtakatifu. Kubali kabisa uongozwe na Roho Mtakatifu akae ndani mwako, kwa sababu unapojiongoza wewe mwenyewe kuna ulevi wako uko nao. Kuna mtu ana ulevi wa zinaa, hawezi kujizuia hata siku moja. Kuna mtu ni mlevi wa pombe, hawezi kujizuia hata siku moja kwenda kilabuni. Kuna mtu amelewa matusi, hawezi kujizuia. Kuna mtu amelewa ujambazi, yeye ni muuaji wa siku zote, anatamani kuua, hawezi kujizuia, anatamani asiwe mwizi, anatamani asiwe jambazi, lakini mwisho na mwisho ni jambazi. Mtu huyo anawezaje kujizuia? Mtu huyo anawezaje kukaa vizuri ili kile kinachotesa moyo wako, kama Paulo anavyosema ya kwamba ninatamani kutenda mambo fulani, lakini yale ninayowaza niyatende sio niyatendayo, badala yake ninatenda nisiyoyapenda. Yaani siku zote nawaza kutenda vitu vizuri, nawaza nimtumikie Mungu, lakini mwisho na mwisho simtumikii Mungu, ninatumikia vile ambavyo sitaki kuvitumikia. Nawezaje kuvishinda? Ni kwa kujaa Roho Mtakatifu. Ujae Roho Mtakatifu. Kipengele cha mwisho, unawezaje kujua kuwa una nguvu ya Mungu ndani mwako, yani nguvu ya Roho Mtakatifu? Unawezaje kujua kwamba una nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwako? Kitu cha kwanza, tathmini aina ya mahusiano ulionayo kwa Mungu. Wewe mwenyewe utathmini aina ya mahusiano ulionayo kwa Mungu. Zaburi 23:1 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tathmini mwenyewe na ujiulize, hivi kweli mimi nilipo hapa, kweli ndani mwangu humu anayeniongoza mimi mawazo yangu, anayeongoza kifua changu, anayeongoza maisha yangu ni Mungu, ni Roho Mtakatifu? Kama sio yeye, unatakiwa utengenezwe, ukae vizuri ili Mungu aweze kukusaidia.
Kitu cha pili, tathmini hali ulionayo. Tathmini hali ulionayo. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza, mstari wa 6 na mstari wa 9. Mstari wa kwanza anasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Mara nyingi unaenda ibadani, unaenda kusali, unasema naenda kanisani, ninaenda kanisani, lakini hali ulionayo ni ya ibada. Upo kanisani lakini unawaza madeni yako, upo kanisani unawaza awala yako, upo kanisani unawaza vitu fulani fulani. Moyo wa ibada umegoma. Ni lazima utathmini hali ulionayo wewe mwenyewe kiroho. Hivi hali nilionayo kwa namna nilivyo, kweli nina mahusiano ya mimi moja kwa moja na Mungu wangu? Hivi kweli nina Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani mwangu kuniongoza kweli? Maana kitabu cha Yohana sura ya ile ya 4 mstari wa 23 nafikiri na 24 anasema Yesu akawa anamwambia yule mwanamke, zinakuja nyakati ambazo waabudu halisi hawatakuja kuniabudu kwenye hii milima. Achana na milima, wataniabudu katika roho na kweli. Tathmini wewe mahusiano ulionayo, maana hata agano la kale zilikuwepo kawaida za ibada, walikuwa wakienda ibadani, lakini wamo ibadani hawana mawazo ya ibada, ijapokuwa walikuwa wakishika sabato sana, lakini wameishika kwa matendo ya mwili, matendo ya rohoni wako mbali. Mstari wa 6 anasema, basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Kutimiza mambo ya ibada, for example, kwenye agano la kale walikuwa wanatawadha miguu, ni mojawapo ya kutimiza mambo ya nini? Ya ibada. Walikuwa wanasongeza sadaka, ni mojawapo ya kutimiza mambo ya ibada. Walikuwa wanakusanyika patakatifu pa patakatifu, makuhani anaingia patakatifu pa patakatifu sana. Wanaingia patakatifu pa patakatifu, watu wanaingia patakatifu pa kawaida katika hema. Lakini je, kweli wanamtafuta Mungu kiuhalisia? Wana mahusiano na Mungu ya moja kwa moja? La hasha, wana mambo ya ibada, wana ratiba za ibada. Leo tutaanza na sifa, tutaanza na kitu fulani, simama juu tumwabudu Mungu, simama, lakini wako katika mwili totally. Mstari wa 9 anasema, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huu sadaka za dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye. Sadaka tunazozitoa, je, zinatosha kutukamilisha sisi? Tumebeizi sana, tunaambiwa toa, ukitoa utabarikiwa, ukitoa utabarikiwa. Kutoa ili uweze kubarikiwa, kuna kanuni ambayo unatakiwa uizingatie. Usipoizingatia ile kanuni ambayo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema, kama ukiitii sauti ya Mungu yote yatakufuata mema. Usipoitii sauti ya Mungu hata kwenye utoaji unapoteza muda. Utatoa sana tena mpaka na sadaka za kujimaliza, lakini mwisho na mwisho hakuna chochote kitakachofuata. Kwa leo tulikuwa na hilo somo, lakini siku nyingine Bwana akitupa neema tutakamilisha vipengele viwili tulivyo navyo. Cha kwanza ni nguvu ya utii katika kumlingana, cha pili ni nguvu ya utii katika kumlingana Bwana. Tutaangalia vile tunavyoweza kumlingana Mungu kama tukiwa watiifu. Na kitu cha tatu tutaangalia wekeza katika sifa na shukrani kwa Mungu. Baba, ninakubariki, ninakuinua na kukutukuza kwa upendo wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya somo zuri ambalo umenifundisha mimi kwa namna ninavyoweza kukulingana katika maombi. Ninaamini hata mtu huyu umemsaidia. Endelea kumjenga kadri anavyoendelea kusikiliza maneno yako haya mazuri kwa habari ya kukulingana katika maombi kwa kutumia jina la Yesu, kutumia damu ya Yesu, kutumia neno lako na kuomba katika Roho Mtakatifu. Baba, achilia kiwango kipya kwenye maisha yake. Achilia viwango vipya kwenye maisha yetu Bwana, utupe kwa watakatifu na watiifu na wakamilifu mbele zako. Lakini zaidi ya yote Bwana, hata tutakapokuwa tukiangalia vipengele viwili tulivyobakiza katika somo hili la kumlingana Mungu, kipengele hiki cha nguvu ya utii katika kumlingana Bwana na kuwekeza katika sifa na shukrani kwa Bwana, tunatamani Mungu aendelee kutuhudumia. Tunatamani Bwana uendelee kutufundisha. Tunatamani Mungu aendelee kujifunua katika maisha yetu. Achilia uamsho mpya e Bwana. Mimi nimefundisha kwa uchache, nimetaja maandiko machache, yamkini bado sijamfundisha mtumishi wako vile unavyotaka kumfundisha.
Ninaomba mjalie viwango vya Roho Mtakatifu ili anaposikiliza neno hili likamjenge Bwana na kumhudumia. Mekerabasaikitera muriataya karamantai karabasei korianara yekoroboshatamandara kalebosiatelo labasipaimo yakitara norikaramishiatenelolosipanierkoshipera musiapanireka tayabo Handuria mantai kaliata inerukutea ikiabosi kitai nikoshietela yubusia muli annikanana tia nuria ka Lindo kose paino kotikai narkashietela nuri kalebasio toimori antekera bosie kia tekera nuri abantai kinara intai kara nuri antaibo. Bwana utusaidie mwenyewe. Tusaidie ujumbe huu uendelee kupenya ndani mwetu na uendelee kuzungumza ili tukujue Mungu katika viwango vinavyostahili. Tunatamani Bwana uachilie uamsho ndani mwetu na kutuamsha. Mawazo yetu yalienda mbali na wewe, hisia zetu zilienda mbali na wewe Baba, kupitia somo hili uturejeshe. Hata tutakapoangalia habari ya utii, tunatamani tujifunze kukutii na kukuabudu wewe na kutembea na wewe katika viwango unavyovitaka. Maombi yetu mengi yameshindwa kukulingana wewe, maisha yetu yameshindwa kukulingana wewe. Yesu ulijitoa sadaka kwa ajili yetu, lakini tumeshindwa kukulingana wewe. Tunatamani tufikie hatua ya kukulingana wewe kwenye viwango unavyovitaka, kama vile wewe ulivyoshinda dhambi ukaishi maisha matakatifu, ndivyo nasi tunavyotamani kuwa. Baba utusaidie, Yesu utusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie. Ile damu yako iliyomwagika msalabani iendelee kuleta upatanisho mpya, iondoe hatia kwenye nafsi za watu, irekebishe maisha yetu ya kupendeze. Sante Bwana kwa neema, sante Bwana kwa viwango vingine na kwa hatua nyingine, kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki na kukutia nguvu ambayo umesikia somo hili, lakini unaweza ukamshirikisha hata mwenzako aendelee kujifunza pamoja nasi, maana sasa tumeanza.